Wina, asante. Mimi niko nyumbani, siwezi ongea mambo mengi na mwezi inosi. Esise nise warusisi ekwena mumechi. Bandu befe mulembe. Senakipile khungaki. Mala lundi 2027. Haki ya Mungu. Edwin Sifuna. Ohoja kubana nende William Ruto. Macho kwa macho. Moni kwa moni. Kifua kwa kifua. Mala wingi the State House wesukonde kustanda cha State House. Habiko.
Hey, uzuri wa huyo mheshimiwa hata akiongea kazi pia anafanya, si ndivyo? Sasa nachukua hii nafasi, natoka hapa naenda Mount Kenya. Kule Mount Kenya tuko na mama yetu. Huyu mama alishinda wanaume kisha akafukuzwa bungeni, akafukuzwa na watu wachache. Huyu mama alikuwa gavana wa Meru County, kisha wanamdhulumu. Lakini wale nzige yenye Sifuna alikuwa anasema watolewe 2027. Karibu sana gavana Kawira Mwangaza.
Haya, asante. Mimi kwa majina naitwa Kawira Mwangaza, Post Governor Meru County. Wakati ma MCAs walileta pamoja na makatao wakaleta nyokonyoko kutaka kukula pesa za umma, nilisema hapana, nikapelekwa mpaka Senate. Na leo nimekuja kumrudishia rais wetu mtarajiwa shukran, kwa sababu Edwin Sifuna ni mmoja wa alisema mama hana makosa. Kwa hivyo nataka kuambia viongozi ambao wanatumia cheo na ofisi zao vibaya, muda umebaki miezi 12. Tunataka kumpatia Edwin Sifuna aongoze yetu, asonga, ndio sisi kina mama tupate haki. Huko Meru hatusemi funga, tunainua mikono miwili, tunasema harambee, tunafagia kasia yote. Nikisema harambee, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! Harambee! Kasongo! Ruto! Mudavadi! Wakora! Sumbua! Wachawi! Harambee! Na huko Meru watu wameamua ya kwamba ni Sifuna. Tunasema tukiwa Meru, Meru ni Sifuna na Sifuna ni Meru. Tunataka mtutembelee, mkuje kwa wingi, muone upendo wa ajabu. Walinyang'anya mama nafasi ya kuongoza, lakini kwa mioyo ya Wameru 90% mimi niko na Wameru na wamesema ile njia nitawapeleka, hiyo njia watapitia. Kwa hivyo natangazia Wameru hata walio Bungoma, sisi tuko na Sifuna, na Sifuna ni Meru na Meru ni Sifuna. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Asante sana, mmesikiza mama vizuri. Walifukuza mama, si ndivyo? Hapa karibuni mama, wale waliokudharau watakuja wafanye kazi chini yako. Wafanye kazi chini ya mama ama wasifanye? Wafanye kazi chini ya mama ama wasifanye? Wewe unafikiria nini kijana? Sasa nataka kuchukua hii nafasi kukimbia kwenda kule Kisii. Kule Kisii, kule Nyamira. Kule Nyamira. Ukiangalia t-shirt ya huyu mheshimiwa utashangaa. Wacha kuja tuambie Mheshimiwa Clive Hero.
Asante DJ. Asante DJ. Bungoma oye! Bungoma oye! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Nimeleta salamu kutoka Nyamira. Na kiongozi wetu wa kule ambaye anaitwa Fred Matiang'i ameniambia niwaulize harambee! Harambee! Mimi wakati kiongozi wetu, Secretary General wetu wakati huo Edwin Sifuna alianza kuhangaishwa, tulimwambia tutasimama na yeye, tutatembea na yeye. Edwin Watenya Sifuna Hiyo ahadi haijaisha. Bado tutatembea na wewe hata wakijaribu kukuhangaisha. Jambo la mwisho, ndugu zetu wa Western, Waluhya, imekuwa ikisemekana kwamba nyinyi ni rahisi kuwagawanya. Lakini hizi siku mbili nimetembea hapa na Komando na Sifuna na viongozi wa Western, nimeona mmesimama kama kitu kimoja. Sasa ni wakati wa kuzungumza kimoja na viongozi wengine ndio tuone taifa. William Ruto, William Ruto, asanteni sana.
Na hiyo t-shirt. Tena tunarudi kule Kisii. Mheshimiwa Engineer Obadia Barongo. Raundi hii ni mayouth tu. Karibu mweshi.
Asante sana DJ. Linda mwananchi, mnasema Linda Kanduyi, sawa sawa? Linda mwananchi. Haya, William Ruto mahali popote amekaa anafikiri ni mchezo. Zama za kale tulikuwa tunafanya ile inaitwa kutingiza kidole, lakini sio ile ya KANU. Tafadhali nitingizie kidole popote walipo waone kwamba tuko serious. Wakati Sifuna alikuwa ameanza kuhangaishwa ndani ya ODM, mimi kama Sifuna tutasimama na wewe. Leo Mwenyezi Mungu amekubali Sifuna nyota yake inaonekana. Sifuna, watu ambao wako hapa ni maseremala, watu ambao wako hapa ni China, watu ambao wako hapa ni wananchi ambao mapato yao hayazidi ushuru ambao Kasongo amewawekea. Kwa hivyo Sifuna, kila laheri ukisonga kwenda mbele, Mwenyezi Mungu ukuje kuwa hawa wananchi. Kwa mara ya mwisho nitingizie kidole kabisa. Ruto! Ruto! Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, tunatoka hapa kule Pwani. Already iko na kingpin yake. Huyu Mheshimiwa Dan Mwashako ni gavana wa Taita Taveta, anangoja tu kuapishwa. Huyu mheshimiwa mkimwona hivi tosh. Mheshimiwa Kingpin wa Coast Pwani, ongelesha watu wako.
Bungoma hoye! Bungoma murembe gandi, murembe so alaikum. Wasifiwe. Basi mimi naitwa Dan Mwashako, kwa neema ya Mungu ni mbunge kule Wundanyi, Taita Taveta, na vile babu amesema na vile mbingu zimekubali, mwaka ujao kama gavana pale. Sasa nina mambo mawili tu ya kusema. Mheshimiwa Edwin Sifuna alikuja Mombasa, watu walisema aingie Mombasa, lakini alipokuja akakutana na upendo mkubwa, mapenzi makubwa pale Mombasa. Wiki iliyopita akaja Taita Taveta, akakutana na mapenzi manono manono. Sasa watu wa pwani wananituma hapa, wananiuliza, je, sisi tutamshikilia Sifuna pwani? Je, watu wake wa nyumbani wanasema wao ni kina nani? Hebu semeni pwani isikie, nyinyi ni kina nani? Niwaombe sana, sisi wengine tutamshikilia, nyinyi mkimwachilia mtakuwa mmetulet down, mtakuwa mmelet down Kenya nzima. Mheshimiwa Sifuna, leo nimeona wanakupenda hapa nyumbani. Niombe sana ushikane na kina Kalonzo Musyoka na wale wengine ili tubadilishe hii Kenya. Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Harambee!
Asante sana. Kuna warembo hapa wanatamaa sana, nikiwaangalia wako tayari. Mheshimiwa Faith Odhiambo, huyo ndiye alikuwa anatoa majenzi walipokuwa wakishikwa, wakati majenzi walikuwa nauliwa. Mheshimiwa, karibu.
Mrembe, Mrembe handi, Mrembe swa, Mrendete. Leo tumefurahi sana kufika hapa nyumbani kwa Sifuna. Mliona vile Kisumu walijaa, mliona vile Kisumu walijaa na walimkaribisha vizuri.
Tunaambiwa leo kijana wetu ni maskini. Tunaambiwa kijana wetu ni maskini na kwa hivyo hawezi kukuwa president. Huyu kijana mwenye wazazi wake wamemsomesha, mnasema hawezi kukuwa president. Mnasema ni tajiri pekee ndiye anaweza kuwa president. Tunasema huyu kijana wazazi wake wamewaandilia mbele yenu. Unaweza kutengeneza supu na kuku hizi tunaona tamu, ukaribishe mtu mwingine akuja kule. Inawezekana kweli? Sifuna amesoma, ametosha au hajatosha? Na mimi kama vile nilikuwa wa mawakili, alikuwa na mimi kiongozi, na tuna ametoa. Mtatuweka Kisumu, mtafanya tupate aibu Nyanza. Kama mnasema hivyo, tutarudi Nyanza kusema hapa wamesema Sifuna ametosha, hajatosha. Tuone mkono za watu wa Sifuna. Asanteni.
Huyo mrembo anataka kitu Nairobi, atapewa, atapewa. Ametosha, hajatosha? Tena mwingine nikiona hapa, hii ni urembo si urembo? Urembo si urembo? Mheshimiwa Pauline Njoroge, karibu.
Harambee! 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 Hi cousins. Hi cousins. Ya kwanza leta salamu kutoka Mlima Kenya. Mmezipokea? Tulipeleka kijana yenu Sifuna kule Thika, Kiambu County, na uwanja ukafurika, na wakatuambia wao ni Sifuna. Hapa nyinyi mnasema ninyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Wakasema hana pesa, lakini tunaangazia leo ya kilia hali na kwa hali wakiendi kijana hatoshi, tunawaambia hata sisi ni vijana. Wakituambia hana pesa, tunamwambia huyo ndio tunataka, sababu yeye hajaiba mali ya umma. Tumeanzia safari hapa leo, tunasema tukitoka hapa tuende State House. State House. Watu wangapi wanakubaliana kutoka hapa ni State House? Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe. La mwisho babu, niruhusu tu. Vile tulianzia hii safari, kulikuwa na wasichana watatu wenye walisimama na Edwin Sifuna, ndio waliprint t-shirts zimeandikwa sisi ndio Sifuna. Kwa TikTok ndio wanafanya kazi kila siku kuensure ati ile mambo tunafanya inaonekana huko kwa mitandao. Ndio huyu mmoja anaitwa Abi Zuena, alafu kuko na Jesse Badi ametoka kidogo, lakini nimpatie salamu zenu. Asante sana.
Mheshimiwa Pauline, mwenye anasema mwanaume atoshi haezi kuwa mwanaume mwenzake, ni mama tu ama mrembo, si ni hivyo? Na amesema Sifuna mwanaume ana utoshi na mwanaume mwenzako. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha
Bungoma oye! Naomba wageni wetu wasitoke. Bungoma oye! Mimi kila mahali nimeenda Kenya hii nimepewa zawadi. Wageni wetu lazima wapewe zawadi, si ndio? Hata hiyo mkombera tunataka huyu Mwashako apate moja leo, asikie sukuma inaingia ama namna gani? So kina mama wetu wameandaa hapa presents, tafadhali wageni wetu wasitoke. Nilipewa samaki nikiwa kwa kina Babu Owino, mliona? Hata sisi tuko na vitu tunaweza wapatia, si ndio? Mnashukuru hawa wageni wetu kuja, kwa hivyo watulie tu. Hii mkombera hii tunapatia Mwashako yote, na atuletee ripoti baada ya miezi ngapi? Miezi ngapi? Asante sana.
Hey, Mwami, State House yako itakuwa ya entertainment. Sasa nichukue nafasi, tuko hapa na spokesperson wetu Mheshimiwa Caroli Omondi. Iko wapi kelele ya Mheshimiwa Caroli Omondi?
Asante sana. Hiyo ni maneno ya vijana kama babu sasa. Haya, Mulembe oye! Mulembe oye! Mimi nataka kusema maneno machache tu. Ya kwanza nataka kusema hivi. Nyinyi kama watu wa Mulembe mlisimama na baba safari nne za uchaguzi wa urais. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Ndio sababu hata sisi tumeamua turudishe mkono. Wangapi wanakubaliana na hiyo nione? Baba alikuwa ametengeneza uhusiano wa jamii wengi Kenya hii, lakini tulikuwa chini ya chama ilikuwa inaitwa ODM. It is not the name of the party that is important, but it is the values that we carry with us. So the time now has come to break away from ODM. And we are going to leave ODM en masse. Watu wa baba wote. Wangapi wanakubaliana na hiyo nione kwa mkono? Kasongo atajaribu kuleta ukora kati yenu watu wa Mulembe. Saizi anapanga kuvunja serikali yake na kutega wenzetu wengine kutoka Mulembe waingie kule cabinet. Mtu yoyote kutoka kapa Mulembe ambaye ataingia kwa serikali ya Ruto kama minister ama kwa cheo kingine to undermine Edwin Watenya Sifuna, huyo ni msaliti. Huyo atakuwa nani? Atakuwa nani? Na ukiona akivunja serikali na aseme amechagua mmoja wenu, ujue huyo ndio msaliti Karoli alikuwa na. Ya mwisho nataka kusema hivi, msikuwe na hofu. Ile kitu yenu hiyo. Haya, amepata vitu zake. Sasa nataka kusema hivi, mliona Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Walipewa kila kitu, lakini wakatumia akili yao. Tunataka kuona Olkaluya, Olkaluya hapa kwenu. Wangapi watafanya Olkaluya? Hata Kisumu tutafanya Olkaluo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hii mwendo ilianza kule Busia. Hii mwendo ilianza kule Busia. Kule Busia tuko na Daktari Oundo kutoka kule Busia County. Karibu mheshimiwa.
Sana. Bungoma oye! Mrembe! Mribadamu! Siku ya leo nakuja hapa siku ya leo kama Funyula katika kaunti ya Busia. Haya, sisi tumekuja hapa kama watu wa Luhya kusema majambo mawili. La kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta ndoto na kuleta njia, kufungulia kijana wetu Edwin Sifuna njia. Tunaomba Luhya wote pahali mlipo, hii ndio wakati wetu, tusikubali hii bahati ipotee. Mimi kama mbunge ambaye nimekomaa, nikikaa pahali na wao ndawasaidia kuhakikisha kuwa tumeelekea mbele. Tumewahi pata rais, hatujawahi pata rais. Tulikuwa na makamu wa rais, tumekuwa na minister, hatujafaidika chochote. Wakati huu lazima tupate president wa Republic of Kenya. Harambee! Harambee! Nataka kuomba wenzangu ambao tunatembea na hao, tunapigia asante sana, tuendelee hivyo, tuhakikishe kuwa project tulianza tumemaliza. Mwenyezi Mungu abariki na mbaki salama. Asante sana.
Tena nawaitia kijana wenyu, mzee wenyu, mtoto wenyu, Mheshimiwa Simiyu ako hapa.
Haya, Bungoma harambee! Harambee! Mimi naitwa Patrick Simiyu Barasa. Mimi ndio mbunge wa Cherangani constituency. Esenisoa kalusia bubwami bwa mulilo, na ninatoka huko kwa komando na mnamuona hapa, na huko tumesema sisi ni Sifuneted, na nyinyi mnasema nini?
Wacha nikipika harambee mnasema Sifuna harambee. Harambee. Asante sana.
Wacha niite msichana wetu mmoja, msichana Abi Zuena. DJ, DJ, DJ tafadhali. DJ, tuna waste time. Wacha niite msichana wetu Abi Zuena.
Harambee! Harambee! Sisi ndio nani? Sisi ndio nani? Nataka kusema hapa tukiwa Bungoma kwa Omwami. Hii movement ilianziwa na vijana wa Kenya, si ndio? Vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha jina ya Sifuna